Rejea hapa mara baada ya rasharasha tulio tumeamua tu tupite tu na rasharasha ili kumweka Namala aweze hata kwenda kunywa chai, maana tungesema tuendelee na Mala asingeweza kwenda kunywa chai, maana yake angejisikia vibaya kutokana na yale ambayo, na Mala ni mtangazaji tu ambaye huwa anapenda sana kuchambua michezo ya Yanga. Msije mkamnukuu kwamba ni shabiki nguli wa Yanga, ila Yanga wanapocheza na Mala huwa ni moja kati ya mechi ambazo yeye huwa anapenda kuchambua. Sasa jana akawa amekosa cha kuchambua, kwa hiyo sisi tukisema hapa tuendelee kuchambua tungemweka na Mala kidogo kwenye wakati mgumu. Kwa tukaamua tu Bwana Abdallah apite zake hapo na mambo yake, mambo yaweze kuendelea.
Maisha yasonge mbele.
Tuko na mgeni na Mala eh?
Yes, hakika tuko naye wewe tunafahamu jina la Abdul Hamid Mshangama, tai nyekundu, na bila shaka akiendelea ku celebrate kiashiria kwamba kile ambacho kilichotokea jana kamati yao imefanya kazi kubwa sana, na pamoja na bodi yao na wachezaji kwa ujumla wameshirikiana vyema.
Kiashiria hicho. Ehe. Yeah.
Karibu bwana ndugu yangu.
Asante sana.
Sasa nafikiri si wakati mwafaka kuzungumzia kile ambacho kimetokea jana, hasa kwa upande wa masuala ya michezo. Huu si wakati wake kwa sababu ya muda.
Sasa
Kikubwa Abdul Hamid, umekuwa ukijaribu kujikita kwenye maeneo mbali sana, na kuona kwenye sekta ya uchumi upo, siasa na kuona upo, lakini kwanza ukiwa kama ni mtu wa uchumi, mwanaharakati tunasema hivyo, baada ya Chama cha Mapinduzi kuweza kumpitisha kwa pamoja Hussein Mwinyi na kuja kuwa mgombea wa nafasi ya urais kwa Zanzibar, wewe binafsi unamtazama kwa muono upi kwanza Hussein Mwinyi na unamuelewa vipi?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kupata fursa hii kuja Zanzibar Cable, japokuwa muda kidogo umetukimbia, na ningeweza kusema kwamba tushukuru Mwenyezi Mungu kwamba Tanzania toka tumepokea vyama vingi vya siasa, zimepita chaguzi chungu mzima, na ni nchi ambayo inakwenda kidemokrasia Tanzania.
Ndio.
Kwa hivyo hatuwezi kujua nani ambaye atakayekuwa ni mshindi, lakini yule ambaye atakayecheza karata yake vizuri ndiye ataibuka kuwa ni mshindi. Lakini naweza kusema kwamba Wazanzibari wengi umeniuliza swala la Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, kwa sababu Dr. Hussein Mwinyi ninapomwelewa mimi, kwanza ni mtu mmoja ni mcha Mungu, ni mtu ambaye anamwogopa Mwenyezi Mungu sana na ni mkarimu sana.
Yes.
Lakini nilipata shtuko kubwa sana aliposema mnavyomuona sivyo atakavyokuja kuwa rais wa Zanzibar, atavaa viatu vya Rais JPM Magufuli. Sasa hii ni tahadhari tosha kwa baraza lake la mawaziri na watendaji wote serikalini kwamba haitakuwa tena serikali ile ambayo ya mazoea, itakuwa serikali ya kuchapa kazi na wakati wote unaweza kutumbuliwa. Kwa hivyo hilo Wazanzibari kwanza tulielewe hilo kwamba serikali itakayokuja, endapo CCM itapata ridhaa ya wananchi, tusitegemee zile awamu ambazo tulikwisha kuzoea kwamba za hewa la bwana.
Ndio. Na Wazanzibari unaamini kwamba ni mtu wa namna hiyo ndio ambao unamhitaji kwa sasa hivi?
Tena mtu kama ndo anahitajika sana hapa Zanzibar kuliko hata kule Tanzania bara, kwa sababu Zanzibar, kusema la ukweli, kwamba niliwahi kuzungumza siku za nyuma kwamba wengi wetu 90% tunakwenda kazini lakini hatuendi kufanya kazi. Sasa hii falsafa walionayo wenzetu Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi wanasema kwamba hapa kazi tu, nafikiri Zanzibar ikifika tutapukutika wengi sana.
Tunaenda kunywa chai.
Ndio.
Sasa ningenasi kwamba tungojee baada ya Oktoba 25 endapo CCM itaingia madarakani, tujitayarishe kama wenzetu ndugu zetu Tanzania bara. Tumeona Rais JK
JPM.
PM.
Mapombe Magufuli karibu mawaziri 11 kwenda nao sambamba na kasi yake. Sasa sijui hapa Zanzibar Dr. Mwinyi naye itakuwa hali gani?
Sa ni Naima, utakuongea jambo eh?
Kwa sababu tumefikia huko, mimi nilikuwa nataka pia nione pia kama kasi ambayo tuko nayo kwa sasa. Pia ni mtaalamu wa masuala ya uchumi.
Ya uchumi eh.
Tunakwenda kwenye uchaguzi tukiwa tumeingia katika uchumi wa kati, na kwa mujibu wa moja kati ya magazeti ambayo tumesoma hapa ni kwamba inasema ni kwa Afrika Mashariki sasa hivi ndio ambao tunaongoza, yani
Wakati.
Tumepaa.
ndio tumepaa, yani ndio vinara katika swala hili la uchumi.
Tumepiga. Uchumi.
Walianza Mheshimiwa Shein na Magufuli katika miaka 10 kwa pamoja, lakini sasa hivi huku anakuja Dr. Hussein, kule anabaki Magufuli. Uwiano pengine na kasi ambayo Zanzibar tuko nayo inaweza ikatupeleka tukatoka kwenye uchumi wa kati tukapiga kwenye hatua nyingine.
Kutokana na hali ambayo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano amesema kwamba atamshika bega 100%, hii ni kiashiria tosha kwamba Zanzibar nayo itapiga hatua kubwa sana, na kwa muono wangu nasi kweli huko tunakokwenda tunaelekea kwa kama ni Singapore kweli, Na nina hakika sasa hivi kwamba hata ile bandari huru kule Mpigaduru sasa hivi itajengwa kweli.
Mm.
Na nadhani hata haya mashimo ambayo tuliyoona hapa maeneo ya Mwanakwerekwe, Mahandaki yale, hali itabadilika sana.
Mwanakwerekwe.
Mm.
Hizi barabara za Mji Mkongwe tunaona mashimo mashimo haya, hali itabadilika sana. Nimeona toka jana usiku kazi imeanza kupigwa toka jana Michenzani ishaanza kuwa inabadilika.
Ndio.
Na nafikiri sasa hivi tutakwenda huko ambako wenzetu wamekusudia.
Ndio.
Na nikisema hivyo kwa sababu wenzetu Tanzania bara uchumi wao umeimarika sana kuliko sisi Zanzibar hapa. Sisi Zanzibar bado tunasuasua na hasa ile janga la corona hili.
Ndio.
Lakini wenzetu Tanzania bara naweza kuthubutu kusema kwamba hii miaka 5 tutegemee Tanzania kuwa kama ni South Africa ya pili kwa ukanda wa Afrika Mashariki na nchi za SADC.
Mm.
Kuna kitu kimoja mimi najaribu kukiangalia, bado Wazanzibari wengi tunaishi kimazoea, na endapo akipata ridhaa hiyo, nadhani watamuelewa kweli, hakutokuwepo na watu kwa kuja kumwangusha na kumrudisha nyuma katika dhamira yake atakayokuja nayo, kwa sababu kwa kweli Tanzania bara hilo huwa hakuna.
Zanzibar ilikuwa inahitaji kiongozi kama huyu ambaye tumebahatika sasa hivi kwamba tutampata. Na Waswahili wanamsema wao, wanasema kwamba unapotaka kumuua mbwa mpe jina baya. Sasa bila kumung'unya maneno au kutafuna maneno, Dr. Hussein Mwinyi itabidi lazima awe hivyo. Bila kuona muhali, huyu wangu, huyu alinipa, huyu hajanipa, huyu wa kikundi, huyu timu nini, lazima apate viongozi na sura mpya katika baraza lake la mawaziri na hata watendaji wake, ili kuweka sawa hii sitafahamu ambayo tulionayo kwamba huu ni mtoto wa fulani au mtoto wa fulani, kwa sababu huko tunakokwenda sasa hivi ni Tanzania mabadiliko.
Baraza la mawaziri. Ndio.
Na hata jana nilikuwa wakati nafuatilizia wako Dodoma, nilistuka sana kuona hata wasanii wote karibu wote sasa hivi wameweza kumuunga mkono Jake Magufuli.
Magufuli.
Na hata mwanzo tunaona slogan yake Magufuli wakati anaingia kugombea, alisema nilikwenda kuchukua fomu kama mimi ni Magufuli. Na hata CCM mwanzo ilikuwa chagua Magufuli. Baada ya kupata CCM wana system kwamba kuungana inakuwa sio chagua Magufuli, chama mbele kwanza.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo na wasiwasi kwamba hata Hussein Mwinyi atakapoingia madarakani na Mungu akimjalia kama atapata, nafikiri CCM Zanzibar itabadilika na watu watabadilika.
Ndio.
Mm.
Sawa, tumejaribu kukuelewa hapo.
Pengine kwa namna moja ama nyingine, mapokeo yamekuwa ni makubwa zaidi kwa bara hata kwa wananchi wenyewe kuhusiana na uteuzi wa Chama cha Mapinduzi kwa Dr.
Mtauzi
Hussein kuwa mgombea wa Zanzibar. Tofauti na huku tumekuwa tukiona ni wana CCM wenyewe ndio ambao walikuwa wana nini. Tofauti yetu ni nini wa sisi kule na huku, wakati mgombea ule ni wa huku?
wa huko
Naweza kusema kwamba tofauti hakuna kubwa sana kama mnavyofikiria nyie ki CCM, ndani ya CCM.
Mm.
CCM wana sifa moja kwamba wanapomaliza mambo yao wanakuwa kitu kimoja, hakuna ubara wala Uzanzibari. Tatizo liliopo hapa kwa muono wangu kwamba hapa ndani ya Zanzibar ndio tuna ile itikadi zetu kutoka zamani za uasilia ya kihistoria kwamba Zanzibar sasa, Zanzibar kwa nini anakuja fulani au kwa nini tumeletwa fulani, wakati kuna baadhi ya vyama hata wao wenyewe chaguzi zao zinafanyika huko huko Tanzania bara.
Okay. Eh.
Tanzania bara.
Mm.
Kwa hivyo tusiweke mbele Utanzania bara au tuweke mbele CCM Zanzibar au CCM bara. Tuweke mbele maslahi ya Zanzibar kwanza. Zanzibar ambayo itabadilika na kupiga hatua na kwa kama wenzetu ambao Tanzania bara leo unaposhuka bandarini Dar es Salaam mpaka unaikanyaga Mwanza huioni kama hii niko Tanzania bara.
Mm.
Tofauti na sisi unapokanyaga hapo darajani kutoka Malindi ukiingia darajani unaanza kujiuliza kweli hii ni Zanzibar? Japokuwa naweza kusema kwamba Dr. Ali Mohamed Shein anaondoka ameacha taswira moja kubwa sana ya maendeleo.
Ndio.
Moja katika ambavyo vitu nampongeza Dr. Shein ni kujenga hii mitaro ambayo ya kisasa iliyofanyika, unaona nani ya chini underground ili daraja sijui la Jito Upele hivi.
Ndio. Ndio Fuoni.
Nampongeza sana Mheshimiwa Rais sana tena sana nampongeza.
Mm.
Lakini kuna baadhi ya sekta zingine kidogo hatukufanya vizuri.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho kwenye Dodoma kilitokea, nafikiri watu wengi tulikuwa hatufahamu, kati ya Mama Samia Suluhu Hassan na Hussein Mwinyi. Walikuwepo kwenye akili ya Mheshimiwa Rais kwamba nani aweze kusimama naye kwenye upande wa makamu wa pili, kwenye upande wa makamu. Hatimaye leo hii anapita mwenyewe, amechukua fomu na anapita. Rais Magufuli ana appreciate kile ambacho alichokifanya. Unadhani ni wakati mwafaka huu au ulikuwa ni ule wa mwanzo?
Nafikiri ulikuwa wakati mwafaka ule wa mwanzo. Ulikuwa mwafaka wa Mama Salma kuendelea na kumalizana naye huyu nani Rais Magufuli, kuondoka naye sambamba kama marais ambao walimtangulia, tuliona ambao waliondoka na Dr.
Magufuli.
Gharib Bilali, wale ambao kwa bahati nzuri au mbaya waliondoka na huyu tunasema makamu wa rais wakati yule Dr. Shein alikuwa na Benjamin Mkapa.
Ndio.
Kwa bahati nzuri akapata nafasi ya kuja Zanzibar, lakini nafikiri hata naye angemaliza vipindi vyake vya miaka 10. Lakini naweza kusema kwamba vile vile Dr.
Nani huyo Mama Samia hakumwangusha Dr. Magufuli. Kwa hivyo ni mtu ambaye naona wanamalizana na wote kwa pamoja.
Hamid, wewe ni mtu wa uchumi. 2025 Zanzibar kwenye kipengele hiko, rais pamoja na mawaziri wake ambao watakaobahatika kufanya nao kazi wawe ni watu wa namna gani, hasa kwenye kipengele cha masuala ya kudominate ama kusimamia ile misingi ya kifedha na uendeshaji wake? Yani slogan haswa ni ipi waje nayo kwenye kipengele chako cha kiuchumi ili kuweza kuona sasa tunasogea zaidi
Yani ukimaanisha kwamba kule ilikuwa ni hapa kazi tu na ni Tanzania ya viwanda.
hapa ya viwanda Sababu huku naona kama tunaishi tu tunakwenda
Zanzibar naomba sisi kwanza tuwe transparent, tuwe wawazi.
tuwe wawazi.
Tuwe wawazi. Na ili tuwe wawazi tujue kwanza adui mkubwa sana ni rushwa.
Ndio.
Rushwa katika hizi tenda ambazo zitakazokuja, mikataba ambayo itakayofungwa, tuwe ambao watu tukisema leo tarehe 19 mpaka tarehe 19 ni barabara inafunguliwa ya kutoka Gulioni kwenda Malindi, iwe ni kweli, isije kuwa kama hii hapa ya zimamoto ilivyokuwa.
Ndio.
Alafu chengine tuwe kwenye fedha ambayo ni za hawa tunasema washirika wa maendeleo.
Ndio.
Zamani wakitumia wanasiasa wafadhili, na si neno zuri kusema wafadhili katika miaka 56, tukasema washirika wa maendeleo.
Ndio.
Sasa naweza kusema kwamba tuwe wawazi kwenye kuendesha serikali hii ambayo itakuingia ni awamu ya 8 kama sikosei, kwamba yeyote ambaye atakayepewa dhamana kwa ajili ya serikali basi awe anaitendea haki nafasi ambayo amepewa kwa kuleta mabadiliko ya kweli kuelekea 2025.
Ndio. Ndio. Okay. Sawa.
Sawa. Kwa upande huo tumemaliza eh? Tuingie kwenye unataka tuingie kwenye upande mwingine ama tumruhusu aende zake?
Nafikiri kutokana na muda twende na huko ambapo wewe unapopataka.
Haya, haya sawa.
Tumebakisha dakika 3.
Tumeona pia jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesapoti vitu vikubwa viwili ambavyo Watanzania vimekuwa vikitupa burudani. Amesapoti katika upande wa burudani yenyewe, na tumeona wasanii ambao yeye amekuwa akiwataja midomoni, na pia hata kutaka COSOTA ile kutoka kwenye Wizara ya Viwanda na nini kuja kwenye wizara hii ya sanaa kwe.
Ya sanaa.
Yeah, ina maana kwamba ni sehemu ambayo nao wamechangia katika swala zima la uchumi kwenye soka tuliona mwisho mwisho. Tuje hapa sasa kwenye hivi, na unafikiri ukiwa kama pia ni mtu wa uchumi kwa namna moja ama nyingine, ni wapi tunaelekea kisoka na kwenye burudani pia?
Kwa Tanzania bara au kwa Zanzibar?
Kwa jumla kwa Tanzania, kwa Zanzibar hapa tuache.
Tanzania bara wanapiga hatua kubwa sana, na hasa kwa wasanii ambao sasa hivi walionao ambao wana hit, hasa ukimwangalia Diamond ana hit ya Afrika nzima, ukimwangalia Alikiba, na ni chachu ya maendeleo kwa Tanzania bara. Unaweza kusema kwamba hata keki ya hazina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna baadhi ya kodi ambazo wanalipia wale. Kwa hivyo utakuta serikali namna gani inapata ile. Na hata hivi karibuni naweza kusema kwamba kulikuwa na haya maradhi ya corona pandemic, nilibahatika kukaa na msanii mmoja ambaye ni mama yetu, dada yetu Bi Khadija Kopa.
Ndio.
Alikaa karibu hapa wiki mbili na akaenda Pemba wiki mbili. Nikakaa naye na nikampa ushauri kwamba kwa nini hutumii jina lako ilo Kopa ulonalo ukatumia japo ubuyu wa Babu Isa, ukaandika ubuyu Kopa ubuyu. Yaani Kopa ni jina kwake, lakini kukopa si kama ni kukopa hivi fedha benki.
Ndio.
Ubuyu tu kwa brand ukafanya kama zile nani paketi za njugu za Diamond ukauza, unapata wewe na serikali utaingizia mapato hapa ya SMZ.
Akibranda jina.
Sasa kusema kwamba wasanii kwa kweli wa bara wametendea haki sekta hii kuongeza kipato kikuu cha uchumi.
Okay.
Okay, basi sawa, sisi hatuna la ziada, lakini kama kuna la ziada kuhusiana na game ya jana tupe kidogo ili tuondoke.
Game ya jana tulisema, hata mi baadhi ya watani wangu niliwaambia kwamba mi naweka gari yangu wao waweke mawe, na tulikuwa tuna hamu nao sana wa jamaa zetu, na Azam walikuja akatuomba, tukamwambia tuwe radhi kidogo, tusamehe, tuna shughuli na tuifanye. Na kwa kweli jana tulidhihirisha kwamba tulisema Yanga ni timu kubwa kama Azam, tuifunga magoli mengi, na kwa kweli tuliwafunga magoli mawili na mawili tukawalipia Kagera.
Ndio.
Hiyo ndio shughuli ilikuwa jana.
Haya basi sawa, sisi hatuna la ziada hapa bwana, kidogo.
Sawa.
Mshangama pia amekuonea wewe huruma, sababu ungeshindwa kwenda kunywa chai.
Hakika amenionea huruma. Sawa, nashukuru. Ya, leo kipindi chenu. Mwaka huu mwaka wenu.
Ndio huu mwaka wetu ndio.
Huu mwaka wenu.
Na pia sio mwaka wetu tu, pia Namungo pia ni wana, yani nimeona pia mapinduzi ya kisoka kwa safari hivi ndivyo ambavyo tunavyotakiwa,
Soka liende hivyo.
yani soka linatakiwa pia liende hivyo. Nafikiri hata sisi pia kwa Zanzibar soka letu tutakuwa pia na cha kujifunza kutoka kule, sio huyo huyo kumbe inawezekana kama ambavyo
Kutoka kwa wenzetu. Kumbe inawezekana tu.
Na Mlandege anaweza kuwa bingwa Zanzibar.
Namungo
Mlandege anaelekea kuwa bingwa Zanzibar.
Mshangama, hoja hiyo iache kabisa. Bado sana.
Tumalize bwana.
Twende.
Tutakuja tutafika huko wiki hii pia, tutafute siku moja tumalike tena Mshangama kwenye masuala ya soka na vile ambavyo inavyoendelea kwenye soka letu hili hususani la Zanzibar.
Ya michezo. Hiyo ya Mwenge kuja fakarudi na nini.
Yote tutakuja tutazungumza. Mimi naitwa Neema Zuberi.
Mimi naitwa Namala Suleiman.
Kesho pia nayo ni siku inshallah tutakutana tena kwenye Kumepambazuka. Asubuhi njema.